Jamani, tunakushukuruni. Tunakushukuruni kwa utulivu mkubwa sana wakati tumeanza mpaka sasa hivi tunamaliza. Nadhani tumeondoka na kitu. Kulikuwa na watu wengi wanajiuliza si itakuwaje, si ilikuwaje na vipi, tunakwenda vipi. Mrajisi kasema hapa, lakini katibu kasema hapa, kamishna wa mkoa pia kasema hapa, na mtu wa lugha pia na yeye kasema kwamba na DJ mnatumia lugha wakati mwingine zinaleta shida kidogo. Kwa hiyo hebu tutumie zile lugha rasmi kabisa. Kasema mwenyewe lugha hapa. Lakini na sisi, mimi nasisitiza tena. Nasisitiza tena kwenye eneo hili la utamaduni, tuondoke hapa tukalisimamie, hasa kipindi cha sikukuu. Tukalisimamie kama DJ. Na kulisimamia kwetu si kazi kubwa sana. Wewe siko kwenye mashine, sema basi jamani. Waambie tu watu. Waambie watu jamani maadili, wale waliokuwa wana kinyume na maadili pia unawaambia pale pale, Hawa wageni wetu wanakuja kutokana na tulivyo sisi, sawa. Kwa hiyo tunaondoka hapa, nadhani katika maeneo yote karibu matano yaliyozungumzwa hapa tuondoke nayo. Tuondoke na aliyosema kamanda hapa, tuondoke na aliotoka mrajisi na katibu mtendaji. Lakini katika eneo hili la sanaa kuna mkaguzi wa sanaa, mkaguzi mkuu hapa. Yeye kishasema yake, naye anashughulikia wale ma DJ wote ambao hawana leseni. Kwa hiyo tena wewe kama huna leseni huko kazi kwako. Na hawa ndio wanaosababisha hiyo noise pollution hapa, kwa sababu hawana utaratibu. Hawana utaratibu, wanapiga tu muziki. Na kama huna utaratibu wewe utapiga tu. Lakini yule anakuja hapa kufanya usajili ataangalia sheria, kanuni zinasemaje. Hata ile leseni yako ukigeuza huku nyuma kuna mambo 13 yamezungumzwa pale, moja baada ya moja. Ukisoma tu basi wewe mwenyewe utakuwa unajisuta, hili naambia sifanye, hili nisifanye, hili sifanye. Mwisho wa siku unakuja kujikuta umekuwa kwenye standard, Unapiga mziki katika utaratibu ipi. Lakini wapongeze wale waliokuwa tayari, watu wa 9 hapa wameitwa hapa na wakaambiwa kwamba hawa ndo wenye vigezo, watu 9 wakiwa 5K na wengine na wengine. Sasa baada ya kusema hayo, nafikiri tuahirisheni kikao hichi mpaka siku nyingine tutakayoitana tena hapa. Na tunaahirisha, lakini yale maazimio ambayo yamefikiwa hapa ndio yakafanywe kazi huko. Sawa? Baada ya kusema hayo, mimi nitakiwa niahirishe kikao. Asante sana kwa kutusikiliza, karibuni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.